Unalenga kuwanufaisha haswa akina mama wanaokaribia kujifungua na kupunguza idadi ya akina mama wajawazito pamoja na watoto wanaotarajia kuwazaa. Kwingineko, bunge la kaunti ya Uasin Gishu limesimamisha vikao vyake asubuhi ya leo. Hatua hiyo imetokana na tofauti kati yao na tume ya kuratibu mishahara ya wafanyikazi wa umma SRC. Hali hiyo imedumaza kusomwa kwa bajeti ya kima cha shilingi bilioni 9 na waziri wa fedha wa kaunti hiyo ya Uasin Gishu. Na kwa kina cha taarifa hiyo kwa hivi sasa tuungane na mwenzangu Elvis Kosgei ambaye amejiandaa kutupa kina cha taarifa hiyo. Iwapo Elvis unanipata, endelea kutupasha zaidi.
Naam, ndilo jambo ambalo tunalitathmini hii leo na spika wa bunge hili ambaye ni Philip Muigei atupe tathmini hasa itakuwaje sasa katika bunge hili la kaunti ya Uasin Gishu, kama nilivyokuambia kwamba inahusiana na masala yanayofungamanishwa na kusitishwa kwa vikao, hii ikiwa ni kuishinikiza tume ya kuratibu mishahara ya wafanyikazi wa umma SRC iweze kupa kipaumbele. Na hii si kaunti ya kwanza, maanake kuna kaunti mbalimbali ambayo ilifuata mkumbo ikiwemo ile kaunti ya Nakuru. Asante sana. Tungependa tu wajuze wa Kenya pamoja na wawakilishi maeneo mbalimbali humu nchini au hapa. Baadaye tukaona kwamba tulitaraji waziri wa fedha kuja asome bajeti ya bunge, lakini hili haikuwezekana. Tupe ya mambo hasa katika bunge la kaunti.
Asante.
Mtazamaji, kuna hitilafu ya sauti kutoka upande wa Elvis, lakini baada ya kurekebisha tatizo hilo tutakuwa tunarejea kwake baada ya muda usiokuwa mrefu. Kwingineko, kaunti ya Kisumu inashirikiana na wakfu wa maendeleo ya Kisumu kuimarisha kuwajumuisha raia kupeana maoni yao ili kuboresha utoaji wa huduma za maendeleo. Wanakamati wa bajeti kutoka kaunti hiyo walikutana na wakfu huo katika kuimarisha ufafanuzi wa kanuni na majukumu yao, huku wakitafuta ushirikiano na bunge la kaunti hiyo. Akizungumza na wanahabari, naibu mwenyekiti wa kamati ya bajeti bunge la Kisumu Seth Okumu alitaja kuwa ushirikiano wao unanuia kuimarisha hatua ya kuwajumuisha wananchi katika masuala ya mipango ya serikali, maendeleo na hata miradi ya umma. Kiranja wa bunge la Kisumu Seth Kanga aliusifu ushirikiano huo.
Through radio talk shows, through visiting the people. We have also agreed that we'll do civic education to the people so that they know the roles of MCA in budget process and including the activities of the county assembly.
We are looking forward to work with them so that we ensure that public participation is strengthened up to the village level. That will ensure that the residents of Kisumu County are really engaged.
Had initial agreement that we need to come up with an MOU that can enable us to work in a more structured way, because we believe that the County Assembly's role in reaching out the community and delivering policy and legislation can be strengthened by the partnership that we are willing to provide in terms of community engagement, in terms of capacity building and training, in terms of even budgetary support in areas where they may not be able to.
Na kwa hivi sasa tunarejea kwake Elvis, ambapo bunge la kaunti ya Uasin Gishu limesimamisha vikao vyake asubuhi ya leo. Hatua hiyo imetokana na tofauti kati yao na tume ya kuratibu mishahara ya wafanyikazi wa umma SRC. Hali hiyo imedumaza kusomwa kwa bajeti ya kima cha shilingi bilioni 9 na waziri wa fedha wa kaunti hiyo. Na kwa hivi sasa nafahamishwa kwamba sauti yake Elvis iko shwari. Iwapo unanipata Elvis, tupe kina cha taarifa hiyo.
Naam, samahani kwa hitilafu hiyo ya sauti, lakini itaendeleza mahojiano na spika wa bunge la kaunti hii pamoja na wawakilishi wa wadi ili kutathmini hasa kuhusiana na hilo jambo la kusitishwa kwa vikao. Asante sana bwana spika, endelea na mahojiano.
Nilikuwa nasema jana tuliweza kuahirisha kikao chetu cha assembly kwa sababu waheshimiwa ama wawakilishi wa wadi waliweza kusema kuhusu maneno ya mshahara yao. Unajua weekend iliyopita Kikao cha County Assemblies Forum kiliweza kupeana resolution kwa county assembly zote nchini ili tuweze kufunga kwa sababu ya maneno ya SRC. Kwa ukweli SRC waliweza kupeana recommendation on how the county assembly members need to be paid, and they have given out approximation of 10,000 per each member. So the County Assemblies Forum felt that it's not worth the wait for almost 8 to 10 years that they have been waiting for the increment of the salary. So that's why the members of County Assembly and the body, that is County Assembly Forum, decided it's now time for the County Assembly to shut down, then to have engagement with the SRC. Yes, we had expected the CEC member to give us the policy statement yesterday, but now the members of County Assembly decided otherwise and said unless SRC come to the table and we decide and talk, then now we can continue with the work of the County Assembly.
Swali la mwisho, wewe ukiwa spika, unaona kwamba pana matumaini kwa jambo hili? Maanake wanasema Waswahili wanapopigana fahali wawili, nyasi ndio wanaumia, na nyasi hapa ni wananchi.
Yes, unajua huku waheshimiwa walisema the power of devolution rests with the legislature, and that's why they have decided yesterday to shut down. But I know now currently the County Assemblies Forum chairperson is engaging with the SRC, and we have hope by the next 2 to 3 days they will have a solution on the way forward.
Okay.
So that is it.
Asante, wacha tusikize kiongozi walio wengi, neno moja tu kwa kifupi.
Asante sana Elvis. Yangu mimi naitwa Julius Sang, kiongozi wa walio wengi. Jana kama vile mmesikia kwa na Mheshimiwa Spika, ni kwamba tuliweza kuzidisha vikao vyetu katika bunge letu. Ni kwa sababu waheshimiwa wote kwa kauli moja waliamua kwamba tuweze kuzidisha vikao vyetu kwa sababu ya engagement na SRC. SRC kama vile ambavyo wengi mnajua, tumekuwa tukiongea na wao kupitia kwa chama chetu cha CAF na hatuja kuwa na mwelekeo mzuri mpaka members wetu wote katika bunge letu na katika mabunge yote wakaamua kwamba tuzidishe vikao vyetu ili tuweze kusikizwa na SRC, tuweze kuwa na kuboreshwa kwa maslahi yetu. Asante sana Elvis.
Asante. Mwisho tumsikie mwakilishi wa wadi. Tuliona kwamba barua ilikuwa imetolewa na Cleophas Malala majuma kadhaa ambayo yamepita, akataka kwamba wanachama wa UDA ambao ni wakilishi wa wadi wasisitishe vikao, manake wananchi wataumia. Tukaona viongozi pale Nakuru wakasema kwamba huu si msimamo wa chama bali ni msimamo tu wa wawakilishi wa wadi. Binafsi yako kama mwakilishi wa wadi ambao unawakilisha kule eneo la Kapseret, mambo yako namna gani?
Kulingana na mimi pia, mimi nataka niseme hivi, mambo ya welfare ya waheshimiwa haiko kabisa kwa mambo ya chama. Na ya pili, serikali hata wakati tulikuwa tukicampaign tulikuwa tukiongea mambo na bottom up. Saa hizi mambo ya devolution, we must protect, lazima tuchunge mambo ya devolution. Na devolution inaanza na sisi MCAs hapa chini. Lazima tukue empowered vizuri, na si kwa sababu MCAs ambao wako saa hizi. We must protect hiyo ofisi ya MCAs, hata wale ambao watakuja miaka ambazo zinakuja, so that devolution ya hii nchi yetu ya Kenya isipotee hapa katikati. Lazima tuichunge vizuri, na at the end of it all, si mambo na chama.